Miaka mingi tumekuwa tukiteseka sisi kama wale ambao wanatoka sehemu za Nyanza, na tangu hii serikali iingie na washikane na mkono na Raila Amolo Odinga, tumeona maendeleo, sisi tunapata maendeleo huko sehemu za Nyanza.
You are very wise. You are very wise.
Katika historia ni mara ya kwanza State Lodge kutengenezwa Homa Bay.
You are very wise.
Homa Bay. Na saa hii rais akienda Migori, aende Kisii, aende Kisumu, aende Homa Bay, hakuna haja aende alale Kisii State Lodge. Kuna State Lodge Homa Bay, anaenda analala huko, na akilala huko kuna samaki anakula, kuna modern fish market imetengenezwa pale Homa Bay. Watu wavuvi saa hii wanafaidika, na saa hii kuna ring roads mingi zimetengenezwa Homa Bay. Kwa hivyo sisi hii serikali hatutoki. Na Raila wakati alikuja 2022 kuwaomba kura, Wakenya walisema Raila aende Bondo. Mimi nataka kuhimiza Wakenya ya kwamba msipige kura na emotions. Wewe ukienda kupiga kura, unaenda kupiga kura ukisema ya kwamba Raila aende Bondo, na mnamfukuza aende Bondo, na baadaye mnaweka ule mtu mnataka na mnamuona hapo. Mimi nataka kuwaambia hivi, in this coming elections, hata mchague nani, hata mchague nani, bado mtashindwa kuongoza na mtahitaji msaada wa Raila akuja wasaidie kuongoza. Mimi nataka kuwaambia hivi, hapa Kenya, hata Yesu ashuke chini akuje kuwe rais wa Kenya, lazima Raila akuwe kwa hiyo serikali, kwa sababu Raila ndiye anajua vile hii serikali inaongozwa. Kwa hivyo sisi hatutoki kwa serikali, sisi tutakaa hapo na tutasaidia William Samoei Ruto, Tutasaidia William Samoei Ruto kufanya kazi.
Na tunailinda na mawe.
Nikimalizia Spika, mimi nataka kuambia viongozi ambao wako kwa serikali, sana sana Oscar Sudi, akuje hapa Jacaranda, akuje hapa Jacaranda aweze kuinua wale viongozi ambao wako hapa Jacaranda. Sasa Oscar Sudi power.
Oscar Sudi power. Oscar Sudi power. Hata sisi.